Jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomleta apostle kuja kusema nasi. Celebrate Jesus as he comes. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Praise the Lord. Good morning. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. I want to welcome you all in Jesus' name.
Amen. Nawakaribisha nyote kwa jina la Yesu na asanteni kwa kuja.
And thank you for coming. We are having a great time in this church.
Tunaendelea kuwa na wakati mzuri kanisani humu.
From 6th of January,
Kuanzia tarehe 6 ya Januari
we have been meeting like the early church
tumekuwa tukikutana kama lile kanisa la kwanza kila siku
every day from 6 o'clock to 8 o'clock.
kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 usiku, na tumebarikiwa, tumebarikiwa na tutaendelea kubarikiwa tunapozidi kuja.
And we have been blessed. We have been blessed. And we will be blessed as we continue coming. Praise the Lord.
Amen.
Thank God for those of you who have been coming.
Nashukuru Mungu kwa nyinyi ambao mmekuwa mkija
And those of you who are trying very hard to find opportunity to come.
na nyinyi ambao bado mnatafuta muda ili muweze kuja.
May God grant you the desires of your heart.
Mungu awape tamanio ya mioyo zenu.
Amen.
Amen.
I feel very fresh in my spirit.
Nahisi kuhuishwa ndani ya roho yangu.
I don't know how you feel yourself.
Sijui wewe unahisi namna gani?
Praise the Lord.
Amen.
But I can assure you, it is never in vain to seek the Lord.
Lakini nakuhakikishia kwamba ni vyema kumtafuta Bwana.
It is not in vain.
Sio bure kumtafuta Mungu.
Amen.
Amen.
Because when you seek Him with all your heart, you find Him.
Maana unapomtafuta Mungu moyo wako utampata.
Amen.
Amen.
Thank you, praise and worship team.
Asante wenye sifa na ibada, na tunaweza kiti.
And you can have your seats. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I want to take a few minutes today
Nataka nichukue dakika chache leo
to build on what I started,
kujenga kwa kile tayari nilianzisha,
and that is on prayer and fasting.
na hiyo inahusu maombi na kufunga saumu.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita tuliona alichosema Yesu, unapojipeana, unapoomba na pia unapofunga saumu.
we saw what Jesus said. When you give, when you pray, and when you fast. When Jesus says when you give,
Biblia inasema kwamba unapotoa, unapoomba, unapofunga.
when you pray, when you fast, it simply means He expects us to do it.
Kwa urahisi inamaanisha anatutarajia kufanya hivyo.
It is just a matter of when.
Kwamba inahusu tu muda ni lini.
He doesn't say if you pray,
Haisemi iwapo utaomba, iwapo unapeana, ama iwapo unafunga saumu.
or if you give, or if you fast. He says when you pray, when you give, when you fast.
Inasema ukiomba, ukitoa na pia ukifunga saumu.
It means he's expecting us to do that.
Inamaanisha kwamba anatarajia tufanye vile,
And he taught us how to do it and how not to do it.
na akatufundisha jinsi ya kufanya na jinsi ya kutofanya.
And I said in life, those are the two important lessons.
Kwamba katika maisha kuna hizo masomo aina mbili.
You must learn in life what not to do
Unafaa kujifundisha kile cha kutofanya na kile pia cha kufanya.
and what to do. Praise the Lord.
Amen.
Then you will be fine when you learn those two things.
Na pale basi utakuwa salama unapojifundisha hayo mambo mawili, cha kufanya na cha kutofanya.
What to do and what not to do. Amen.
Amen.
Sometimes you may not know what to do.
Wakati mwingine tunaweza kosa kujua cha kufanya,
But when you know what not to do,
lakini ukijua cha kutofanya utaona uko salama.
you will still be safe. Amen.
Amen.
The Bible says, one day King Hezekiah told God,
Biblia inasema siku moja Mfalme Hezekia alimwambia Mungu
he said, we don't know what to do.
kwamba hatujui tufanye nini.
Praise the Lord.
Amen.
So there are sometimes we don't know what to do.
Kwa hiyo kuna wakati hatujui cha kufanya,
But as long as you know what not to do,
lakini bora tu unajua cha kutofanya bado.
you are still fine. Amen.
Amen.
I just read today, still on the subject of fasting
Tusome leo bado kwenye ujumbe wa kufunga saumu na pia maombi.
and prayer. Hallelujah.
Hallelujah.
There are many benefits of fasting.
Kuna faida nyingi za kufunga saumu, faida nyingi.
Very many benefits. So let's begin in the natural.
Kwa hivyo acha tuanze katika hizi za asili, katika mwili ama za asili.
In the natural. In the natural, when you fast,
Kwa kawaida mtu anapofunga,
your body
mwili wako
burns your fat.
Unaanza kuchoma yale mafuta yako.
To use it up as energy.
Inaanza kuitumia kama nguvu yako.
That's why people lose weight.
Na ndio maana watu wengi wanapoteza uzito wao.
Because your body is burning up the fat which has been stored.
Maana mwili wako unachoma yale mafuta ambayo imekuwa imeika.
And so you lose weight.
Na kwa hivyo unapoteza uzito wako.
Amen.
Amen.
That is a natural thing.
Hicho ni kitu cha kawaida.
It will happen to you even if you're not praying.
Itafanyika kwako hata kama uombi.
As long as you're fasting, you're not eating.
Bora tu umefunga saumu na uombi.
Amen.
Amen.
You lose weight.
Utaanza kupoteza nguvu ndani yako.
You begin to burn the fat.
Utaanza kuchoma yale mafuta.
Amen.
Amen.
Number two, when you are fasting, something happens in your body.
Cha pili, wakati unafunga, kitu fulani kinatendeka pia ndani ya mwili wako.
That some cells die in your body.
Kwamba cells fulani pia zinakufa ndani ya mwili wako.
Some diseases in your body.
Maradhi fulani pia ndani ya mwili wako, hizo cells zinakufa.
Those cells die off. Because you are not feeding them.
Maana hauzilishi, unazitesa, na kwa hivyo pia zinakufa.
You are starving them. So they die off. Amen.
Amen.
When you are fasting, the third thing that happens
Wakati unafunga, cha tatu kinachotendeka kwako
is like a company has been shut down
ni kama kampuni ambalo limefungwa kwa sababu ya kufanyia maintenance ama kwa sababu ya kuifanyia service.
for maintenance or for service. So when you're fasting, it's like your body has been shut down
Na kwa hivyo unapofunga ni kama mwili wako tayari umefungwa kwa ajili ya kufanyiwa maintenance ama kufanyiwa service.
for maintenance or for service. Those are natural things.
Hizo ni vitu za kawaida, na ndio maana leo
That is why today, something is very popular on social media.
ibada imekaa kila mahali kwenye mitandao.
It's a very popular thing, very popular.
Ni kitu ambacho kimejulikana.
It is called intermittent fasting.
Inaitwa hivyo.
Praise the Lord.
Amen.
Intermittent fasting
Hiyo kwa hiyo aina fulani ya saumu ni yule mpangilio mahali watu wanaenda kufunga saumu
is a program where people fast certain hours of the day,
masaa fulani ya siku, wanakula aina fulani ya matunda kwa muda fulani,
eat certain foods for a period of time, and they naturally lose weight.
na pia wanapoteza uzito wao.
It's called intermittent fasting.
Inaitwa saumu ya aina hiyo.
Yes, on the Facebook, on social media,
Kwenye mitandao
it's become a very popular program,
imekuwa sasa program ambayo imejulikana sana na unailipia, si ya bure.
and you pay for it. It's not for free. Praise the Lord.
Amen.
Amen. It has helped so many people.
Amen. Imesaidia watu wengi.
Amen.
Amen.
Now that is the natural part of it.
Hiyo ni aina fulani ya mwili,
It's the natural aspect of fasting.
ni aina fulani ya kufunga saumu ya mwili ya kawaida.
The natural one. But what about the spiritual one?
Na je, ya kiroho ni gani?
Because a spiritual fast
Kwa sababu saumu ya kiroho
has different goals.
iko na aina fulani ya lengo,
It is different from all the others.
ni tofauti ya hizi zingine.
Praise the Lord.
Amen.
Fasting is important because
Saumu ni muhimu
of many reasons.
kwa sababu nyingi.
I want us to go back to Genesis
Nataka turudi pale katika kitabu cha Mwanzo
and find what was our problem number one.
na tupate sababu yetu ya kwanza ilikuwa gani?
What was the fall of man?
Mwanguko wa mwanadamu ulikuwa upi?
How did it happen?
Ilitendeka namna gani?
In the book of Genesis, chapter number 3,
Katika kitabu ni cha Mwanzo mlango ni wa pili, wa tatu, Biblia inasema
the Bible says, God had told Adam in the book of Genesis,
Mungu alikuwa amekwisha kumwambia Adamu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili,
in chapter 2, of all the fruits in the garden you shall eat,
miti zote zenye matunda kwenye bustani ya Edeni mtakula,
except the tree of knowledge of good and evil.
kando na ule mti wa mazuri na mabaya.
God was very clear on that.
Mungu alikuwa wazi na hilo,
And he said, the day you eat of it, you'll surely die.
na akasema ile siku utaula kutoka katika huo mti nitakufa.
Amen.
Amen.
When the devil came
Wakati shetani alikuja katika mlango wa tatu, nini ilitendeka?
in chapter 3, what happened? Chapter 3, verse 1 to 8.
Mlango wa tatu mstari wa kwanza hadi aya ya 8.
The Bible says, now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord had made.
Biblia inasema
And he said unto the woman, Yea, has God said, you shall not eat of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die. And the serpent said unto the woman, you shall not surely die, for God does know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be open, and you shall be as gods, knowing good and evil. And the woman, verse 6, and the woman saw that the tree was good for food. Tuache tu hapo. The woman saw the tree was for,
Good food.
amen. It was good for food.
Ilikuwa mzuri kwa ajili ya chakula,
It was also beautiful.
na pia ule mti ulikuwa mrembo,
And that it will make you wise.
na kwamba itawafanya muwe waerevu.
Then the Bible says, she took and ate
Na tena Biblia ikasema akachukua akala na akampa mumewe.
and gave to her husband. The devil didn't give her.
Shetani hakumpa.
When she saw it is good for food,
Wakati aliona kwamba ni nzuri kwa chakula,
she took by herself
alijichukulia mwenyewe na akakula na akapea mumewe, na pia yeye akakula.
and ate and gave to her husband. And she also ate. Our problem began
Shida yetu ilianza na chakula.
with food. Hello?
Hello?
Bwana asifiwe.
Amen.
Our problem began with food.
Shida yetu ilianza na chakula.
Food.
Chakula.
Food.
Chakula.
I am sure by the time the serpent is talking, Adam and Eve had already eaten.
Niko na uhakika kufikia wakati shetani anaongea tayari Adamu na Hawa walikuwa washakula.
Praise the Lord.
Amen.
And that is why one of the things you must overcome in your life
Na ndio maana moja ya vitu unafaa kushinda kwenye maisha,
is your appetite for food.
kuwa na hamu ama ladha ya chakula.
Praise the Lord.
Amen.
Sometimes the stomach is already full,
Wakati mwingine tumbo limejaa,
but it still looks beautiful.
lakini bado inakaa rembo,
It still smells nice.
bado inanukia vyema,
It still tastes sweet.
bado inaonja vizuri tamu,
And you just want to go one more round.
bado unataka kwenda raundi nyingine ya pili,
Just one more piece.
unataka kuchukua kasehemu kingine, unataka kuchukua kikombe ama glasi moja.
Just one more cup. Or one more glass. The Bible says our problem in Genesis
Biblia inasema shida yetu kwenye Mwanzo ilianza na chakula.
began with food. Praise the Lord.
Amen.
That's where it began.
Hapo ndipo ilianza.
The Bible says, number one, when the woman saw that it is good for food,
Biblia kuwa inasema kitu cha kwanza, wakati mke aliona kwamba ni njema ama ni nzuri kwa chakula, akachukua akala.
she took and ate it. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is only number one.
Hicho ni cha kwanza, Adam na Hawa.
Adam and Eve. Number two, the Bible says in the book of Genesis, there are two young men.
Cha pili, Biblia inasema katika Mwanzo hawa vijana wawili
Adam and Eve were old people.
Adamu na Hawa walikuwa watu wazee, na pia wao walikuwa vijana,
Okay, they were also young people. But there's another group of young people again.
lakini kunayo sehemu ya vijana wengine pia.
Please, this is what the Bible is saying. I'm not targeting anybody.
Tafadhali, hiki ndio Biblia inasema, silengi mtu yeyote.
Praise the Lord.
Amen.
But the Bible says Adam and Eve were young people.
Ila Biblia inasema Adamu na Hawa walikuwa watu wachanga,
They had just gotten married.
walikuwa tu wameoana.
Let's come down to Genesis again.
Wacha turudi tena katika Mwanzo tena.
The Bible says in chapter 25,
Biblia inasema mlango ni wa 25,
verse 31 to 34.
25, 31, 30 hadi 34.
The Bible speaks about Esau and Jacob.
Biblia inazungumzia mtu anaitwa Esau na Yakobo.
They are brothers.
Walikuwa mandugu, walikuwa mapacha.
They are twins. Let's read together.
Wacha tusome pamoja.
Verse 31 to 34.
31, 30
Young people again.
vijana,
31 to 34.
31, 30 hadi 34.
The Bible says,
Biblia inasema
and Jacob said, sell me this day thy birthright. And Esau said, behold, I am at the point of to die. And what profit shall this birthright do to me? And Jacob said, swear to me this day. And he swore unto him. And he sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pottage of lentils.
And he did eat and drink, and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, another young people, two of them,
Biblia inasema vijana wengine wawili wadogo, ni mandugu, hao ni mapacha.
they are brothers, they are twins. And the Bible says, Esau was a hunter.
Na Biblia inasema kwamba Esau alikuwa mwindaji,
It was this go-getter.
alikuwa mtu wa kwenda
He's a hunter.
kuleta wanyama.
So you can imagine the one who was feeding the family was Esau.
Kwamba mtu alikuwa analisha jamii alikuwa Esau.
Jacob was a homeboy.
Yakobo yeye alikuwa mtu wa boma ambaye ni mtoto wa mama,
Mommy's boy. The one you can send, please bring me that plate.
ambaye anasema tafadhali leta ile sahani,
Okay, please prepare the table.
tafadhali andaa meza.
But the Bible says, before they were born,
Ila Biblia inasema kabla ya kuzaliwa kwao Mungu alizungumza juu ya maisha yao,
God spoke about their lives. And now they are born, they are now young adults.
na sasa wamezaliwa ni vijana.
And the Bible says, Esau has come back from hunting.
Na Biblia inasema kwamba Esau alikuwa anatoka katika mawindo,
Is tired and hungry.
amechoka, kuna njaa,
And he found Jacob, the homeboy,
na akapata Yakobo mtoto wa boma
had prepared lentils and bread.
tayari ameandaa mkate.
Amen.
Amen.
And the Bible says, Esau told him, I am dying of hunger.
Na Biblia inasema Esau akasema niko na kufa na njaa,
Give me your portion that I may eat.
nipe sehemu hata mimi nikule.
Jacob said, no.
Yakobo akasema la, leo nipe sehemu yako ya kuzaliwa nami nitakupa chakula.
Today, give me your birthright. Then I give you food. Then Esau said, what value is my birthright to me?
Esau akasema kwamba hii haki ya kuzaliwa ni ya maana kwangu namna gani?
So he said, okay, fine, you are the firstborn.
Akasema sawa, wewe ndio wa kwanza.
Jacob said, no, no, no.
Yakobo akasema hapana, sio hiyo rahisi, hapa kwangu.
It is not that cheap. Swear to me. And Esau swore to Jacob that from today you are the elder, I'm the younger.
Na Esau akaapa mbele za Yakobo kwamba kuanzia leo wewe ndio mkubwa, mimi ni mdogo.
And then Jacob gave him lentil and bread.
Basi Yakobo akampa supu na pia mkate, na akakula akaenda njia zake.
And he ate and then he went his way. Esau lost his birthright
Esau akapoteza haki yake ya kuzaliwa kwa sababu ya chakula.
because of food. Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Amen. Adam and Eve lost their birthright
Adamu na Hawa walipoteza haki yao ya kuzaliwa kwa sababu ya chakula.
because of food. Amen.
Amen.
Esau has lost his birthright because of food.
Esau pia akapoteza haki yake ya kuzaliwa kwa sababu ya chakula.
The Bible says, as we continue, later on,
Biblia inasema tunapoendelea, baadaye
when now their father is old,
wakati sasa wamekuwa wazima, baba ni mzima
the father is old, and he wants to bless his firstborn,
na anataka kubariki wa kwanza,
as their culture was.
vile tamaduni zao zilikuwa.
In chapter 27,
Katika mlango wa 27 Isaka ni mzee, anapoteza macho zake, na akaita Esau akasema, mwanangu, enda katika mawindo na ulete mnyama, muandae na uletee nikule ili nikubariki.
Isaac is old and is losing his sight. And he calls Esau. He says, my son, go and hunt and bring an animal, prepare it, and bring me to eat, that I may bless you. Praise the Lord.
Amen.
It required eating
Inahitaji kukula ili kwamba Esau abarikiwe.
for Esau to be blessed. I hope you saw that.
Je, najua umeona anasema nenda ukawinde, andaa chakula, leta kwangu ili nikule nikubariki wewe.
He said, go hunt, prepare a meal, bring it to me, that I may eat, and then bless you. Praise the Lord.
Amen.
When Esau was gone,
Wakati Esau ameenda,
the mother Rebekah
mama ambaye ni Rebeka
went and told Jacob, my son,
akaenda akamwambia Yakobo, mwanangu,
I have heard your father saying this to Esau.
nimesikia babaka akimwambia hivi Esau, na kwa hivyo sasa enda haraka kwenye wanyama na uchukue mwanakondoo pale ili ukamwandae kwa haraka na upatiane baba yako ili akule akubariki wewe.
And therefore now, go quickly to the floor and bring a lamb that you can prepare quickly and you give to your father that he may eat and bless you. I want you to understand, Esau lost his birthright
Nataka ufahamu, Esau alipoteza haki ya kuzaliwa kwa sababu ya chakula.
because of food. And now, in chapter 27, Esau lost his blessing
Na sasa katika mlango wa 27 Esau akapoteza baraka yake kwa sababu ya chakula.
because of food. Rebekah and Jacob took a lamb, prepared it quickly.
Rebeka na Yakobo wakachukua mwanakondoo wakamwandaa kwa haraka.
I think Rebecca is the one who invented pressure cooker.
Nafikiri Rebeka yeye ndiye aliandaa, alibuni hii kuka ya pressure.
Oh yes. She was the first woman to use it.
Alikuwa mwanamke wa kwanza kuitumia.
The Bible says they prepared quickly.
Biblia inasema wakaandaa kwa haraka.
She has never cooked quickly like that for Esau.
Hajapika hivyo kwa haraka awali kwa ajili ya Esau,
But because somebody is about to be robbed,
lakini kuna mtu ako tayari kuibiwa.
things speed up very fast.
Vitu lazima vipikwe kwa haraka.
So they brought it quickly.
Kwa hivyo akaileta haraka.
Jacob said, Mommy, this is very dangerous.
Yakobo akasema, mama, hii ni hatari.
Esau is hairy.
Esau yeye ako na manyoya, mimi niko na ngozi ambayo ni nyororo.
I am smooth skinned. My father can discover and curse me.
Baba yangu anaweza kutambua hiyo.
He said, don't worry.
Akasema usijali,
After we slaughter the lamb,
nitamchinja huo mwanakondoo na niweke ile ngozi yake kwenye mikono yako.
then I put the skin on your arms. So if he calls you, just give him your arm.
Kwa anapokuita wewe mpe mikono zako, hata hizi atajua hii ni Esau.
He will feel and know that you are Esau. That's what they did.
Hivyo ndivyo walifanya.
Praise the Lord.
Amen.
Rebecca also invented plastic surgery
Rebeka pia ndio wa kwanza kutengeneza plastic surgery
for robbing Esau of his blessing.
ili kumwibia Esau baraka zake.
The Bible says they did that and they succeeded.
Biblia inasema wakafanya vile na wakafaulu.
Amen.
Amen.
They brought the food.
Walileta chakula na Isaka akawa aamini sana, akasema inakuwaje umekuja kwa haraka?
And Isaac was suspicious. He said, how come you have come back so quickly? Then Jacob said, your God helped me today.
Yakobo naye akasema Mungu wako alinisaidia leo.
Lying in God's name.
Kudanganya kwa jina la Mungu.
Your God helped me today.
Mungu wako alinisaidia leo.
What I don't want you to lose track of
Kile ambacho nataka ushike
is what food has done to people before.
kwa kile chakula kimefanya kwa watu wa Mungu.
Adam and Eve lost their position.
Adamu na Hawa walipoteza nafasi yao.
Esau lost his birthright.
Esau pia akapoteza haki yake ya kuzaliwa na pia akapoteza baraka yake kwa sababu ya chakula.
And again lost his blessing. Because of food. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, as if that is not enough.
Biblia inasema kama hiyo ilikuwa haijatosha, cha nne, Biblia inasema wana wa Israeli wakati wako katika jangwa,
Number 4. The Bible says, the children of Israel, when they were in the wilderness, God blessed them with manna.
Mungu akawabariki na mana.
Every morning, they wake up and God has supplied the manna for the day.
Kila asubuhi wanaamka na Mungu amepeana mana ya siku.
So they collect manna
Kwa hivyo wanasanya yale mana na wanayakaanga na wanakula.
and they fry it and they eat. After some time, they told Moses, Moses, thank you very much for manna, but we want plenty food.
Baada ya muda fulani akamwambia Musa, Musa, asante kwa mana, lakini tunahitaji vyakula vya kutosha.
We don't just want manna.
Hatuhitaji tu mana, tunahitaji vyakula vingi.
We want plenty food. We are tired of this manna.
Tumechoka na haya mana, tunahitaji nyama.
We want meat. And the Bible says it became an issue
Na Biblia inasema ikafanyika sababu ambayo ilimfanya Musa kwenda mbele za Mungu, na Mungu akawa na hasira na wao kwa sababu
that Moses went before God. And God was angry with them because manna was a balanced diet.
kwamba mana ilikuwa chakula ambacho kimepikwa ama kimeandaliwa vizuri,
It contained everything their body needed.
kilikuwa na kila kitu ambacho mwili ulihitaji.
Sometimes you can eat something,
Wakati mwingine unaweza kula kitu
one thing in different ways,
kimoja kwa njia nyingi, lakini unapata kitu sawia.
but you're getting the same thing. But manna was one food cooked in the same way, but you are getting everything out of it.
Lakini mana ilikuwa chakula moja imepikwa kwa njia moja, ila unapata kila kitu kutokana na hicho, kila nutrition unahitaji.
Every nutrition you need. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, because of manna in the wilderness, the Bible says many of them died
Biblia inasema kwa sababu ya mana kule jangwani, Biblia inasema wengi wao wakafa kwa sababu ya chakula.
because of food. When they began grumbling,
Walipoanza kung'ang'ana, walipoanza kulalama, wengi wao wakafa hiyo siku.
when they began complaining, many people died that day. And the place was called
Na kwamba pia janga zikakuja, kwamba zikavunja
Kibroth Hattaavah. No, it's called Kibroth Hattaavah. Yes, evil.
hivyo tu.
It means the place of the gluttons.
Inamaanisha mahali pa ulafi.
Oh, you are going to read your Bible.
Unaenda kusoma Biblia.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says Adam and Eve lost because of food.
Biblia inasema Adamu na Hawa walipoteza kwa sababu ya chakula.
Esau lost his birthright because of food.
Esau akapoteza haki ya kuzaliwa kwa sababu ya chakula.
Esau lost His blessing because of food.
Na sasa wapo Akapoteza baraka yake kwa sababu ya chakula.
The children of Israel died in the wilderness because of food.
Wana wa Israeli wakafa jangwani kwa sababu ya chakula.
Number 5,
5,
in the New Testament,
katika Agano Jipya, Luka 4, tusome pamoja.
Luke chapter 4. Shall we read together? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Luke chapter 4.
Luka mlango ni wa 4.
The Bible says in Luke chapter 4.
Biblia inasema katika Luka mlango wa 4.
Are we there?
Je, tuko pale?
Amen. Thank you. I'm reading from verse number 1.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
And Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Being there 40 days, tempted of the devil. And in those days, he did eat nothing. And when they were ended, he afterward hungered. The Bible says, and the devil said unto him, if thou be the Son of God, command these stones that it be made bread. And Jesus answered and saying, it is written that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of the Lord shall man live.
Amen.
Read.
Biblia inasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
The same way
Kwa njia sawia,
the devil met Adam and Eve in the Garden of Eden.
Adamu anakutana na Adamu na Hawa katika bustani ya Eden.
The way the devil met them in the Garden of Eden,
Vile alikutana na wao katika bustani ya Eden,
the devil meets Jesus in the wilderness,
Shetani pia anakutana na Yesu jangwani,
where he has been led to by the Holy Spirit.
mahali ameongozwa na Roho Mtakatifu.
The devil meets him there and says, Jesus, if you are the Son of God,
Shetani anakutana na yeye kule na anasema, Yesu, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu,
turn stones into bread and eat.
geuza mkate iwe mawe iwe mkate na ukule.
You see that?
Unaona hiyo
The same problem, eat.
ni shida ya sawia kukula, shida sawia chakula.
The same problem, food. He said, turn stones to become bread
Anasema geuza mawe yafanyike mkate ili uweze kula.
that you can eat. Praise the Lord.
Amen.
The same problem, food.
Shida sawia chakula.
Then when Jesus overcomes that, then now he comes to the second temptation and the third one.
Yesu anashinda hiyo, anakuja jaribu la pili na pia la tatu.
But top on the list,
Lakini juu ya hiyo orodha,
the first item,
kitu cha kwanza,
the devil says, turn stones into bread and eat.
Shetani anasema geuza mawe yawe mkate na ukule.
Turn stones into bread.
Geuza mawe yawe mkate.
I want you to understand, as a believer, like Adam in the Garden of Eden,
Nataka ufahamu, kama mwaminifu, kama Adamu katika bustani ya Eden,
you are in the kingdom of God.
uko kwenye ufalme wa Mungu, uko kwenye uwepo wa Mungu, kama Yesu jangwani,
You are in the presence of God. Like Jesus in the wilderness, where he was led by the Holy Ghost
mahali ameongozwa na Roho Mtakatifu nyikani ili kuomba, kufunga saumu.
to pray, to fast. The Bible says the tempter came in the Garden of Eden.
Biblia inasema kwamba mjaribu akaja pale katika bustani ya Eden kwa njia sawia, mjaribu ule akaja katika nyikani na masomo yale sawia, chakula.
The same tempter came in the wilderness with the same subject, food. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says
Biblia inatuambia
that is not all.
hiyo sio ya mwisho.
What about the disciples of Jesus?
Na je, inazungumzaje juu ya wanafunzi wa Yesu?
In the book of Mark,
Katika kitabu cha Marko mlango ni wa 9.
chapter number 9. Amen.
Amen.
Are we in Mark 9?
Je, tuko katika Marko 9?
The Bible says the disciples of Jesus
Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa 12.
were 12. And one day, Jesus took the three.
Na siku moja Yesu aliwachukua watatu, wale wa ndani
the inner circle, Peter, James, and John,
ambaye ni Petero, James, Yakobo na Yohana,
and they went up into the mountain to pray.
na wakapanda mlimani ili waweze kuomba.
And while they were there,
Na basi wakiwa kule mlimani, Yesu akiwa anaomba,
while Jesus was praying, his garments became white.
mavazi yake yakageuzwa kuwa meupe.
Praise the Lord.
Amen.
And the Bible says, Elijah and Moses appeared there.
Na Biblia inasema kwamba Eliya na Musa wakatokea na walikuwa wanasema naye.
And they were talking to him. Peter was so excited.
Petero akafurahia, akasema, Bwana, ni vyema kwamba tuko hapa, wacha tujenge mahema matatu, moja lako, moja la Musa na moja la Eliya.
He said, Lord, it is good that we are here. Let us build three tabernacles. One for you, one for Moses, one for Elijah. The Bible says, while he was talking,
Biblia inasema akiwa bado anaongea, kwamba wingu kubwa likaja likawafunika, na sauti ikatokea kwenye mawingu, huyu ni mwana wangu mpendwa,
a cloud came and covered them. And a voice said from the cloud, This is my beloved Son. In him I'm well pleased.
kwake yeye napendezwa, yeye msikieni.
Hear ye him. Praise the Lord.
Amen.
The disciples of Jesus
Wanafunzi wa Yesu
were not fasting.
hawakukuwa wanafunga, hapana.
Oh no. Oh, let's read where the Pharisees were complaining.
Wacha tuseme Mafarisayo walikuwa wanalalama.
Praise the Lord.
Amen.
Because these guys are eating
Maana hao watu wanakula
and while others are fasting.
wakati watu wengine wanafunga saumu.
Amen.
Amen.
Read with me the book of Mark chapter 10.
Soma kitabu cha Marko mlango wa 10.
Amen.
Amen.
Sorry, not chapter 10. Amen. Chapter 2, not chapter 10, chapter 2.
Mlango wa pili, sio 10.
Verse number 18 says this.
Mstari wa 18 anasema hivi.
Are we there?
Je, mko pale?
Amen.
Amen.
And the disciples of John and of the Pharisees used to fast. And they came and say unto him, Why do the disciples of John and of the Pharisees fast, but thy disciples fast not? Praise the Lord.
Amen.
They were not fasting.
Hawakuwa wanafunga.
The disciples of Jesus were not fasting.
Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanafunga.
Amen.
Amen.
Today, do you know there are Christians who believe
Leo, je, unajua kuna Wakristo wanaoamini
Jesus fasted for us?
Yesu alifunga saumu kwa ajili yetu, na kwa hivyo sisi hatuhitaji kufunga.
And so we don't need to fast. Breakfast, lunch, supper, and snacks in between.
Kiamsha kinywa, lunch na pia dina na mambo kama hayo.
They believe that today.
Wanaamini hilo leo.
The Bible says this issue was raised
Biblia inasema kwamba hii sababu ililetwa
by the Pharisees and Sadducees,
na Mafarisayo na Masadukayo, wanafunzi wa Yohana
the disciples of John. They brought this complaint to Jesus.
walileta hili lalama mbele ya Yesu.
Why is it that disciples of Pharisees fast?
Kwa nini wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga?
The ones of Sadducees, of scribes fast.
Wale wa Masadukayo na waandishi wanafunga, wale wa Yohana walifunga,
The ones of John fast. But yours are eating every day.
lakini wako wanakula kila siku.
Then Jesus defended them.
Yesu akawazuia.
I love Jesus for that.
Napenda Yesu kwa sababu ya hiyo.
He never exposed them. He defended them.
Hakuwatoa nje, aliwasimamia.
This is what Jesus said.
Yesu alisema hivi.
And Jesus answered and said unto them, Can the children of the bride chamber fast while the bridegroom is with them?
Yesu akajibu akasema,
As long as they have the bridegroom with them, they cannot fast. But
ila
the days will come when the bridegroom shall be taken away from them, and then shall they fast in those days.
amen.
Jesus says, as long as I am here with them,
Yesu anasema bado tu nikiwa hapa na wao hawafai kufunga,
they should not fast. But when I'm taken away from them,
lakini nikiondolewa kwao basi watafunga hizo siku.
then they'll fast in those days. From the day Jesus was taken into heaven,
Kutoka wakati Yesu alichukuliwa mbinguni, saumu ilianza.
fasting began. Praise the Lord.
Amen.
The moment the bridegroom was taken away,
Wakati bwana harusi alitolewa, saumu ilianza.
fasting began. What he used to do for them,
Kila ambacho alikuwa anawafanyia sasa wanajifanyia.
now they do for themselves. Oh, hallelujah.
Haleluya.
What he was doing for them, while he was there with them, and they were eating and drinking.
Kila alikuwa anawafanyia hiyo wakati ako na wao, wanakula na kunywa, wanakula na kunywa.
They were eating and drinking.
While he fasted for them.
Wakati anafunga kwa sasa Yesu anasema wakati nitachukuliwa, pale watachukulia saumu.
Now Jesus says, the moment I am taken away, they will take up fasting. They now fast for themselves.
Sasa watajifungia.
They now fast by themselves.
Sasa watafunga kwa ajili yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now let me tell you what happened.
Wacha nikwambie nini ilitendeka.
Before Jesus was taken up, they were not fasting.
Kabla ya Yesu kuchukuliwa, hawakuwa wanafunga.
What happened to them because of that?
Nini ilitendeka kwa sababu ya hiyo?
Let's go back to chapter 9.
Twende mlango wa 9 na ninafunga.
And then I close. Are we there in chapter 9?
Uko pale mlango wa 9.
We read from verse 14.
Tunasoma mstari wa 9, mstari aya yake ya 14.
Amen. Amen. Chapter 9, verse 14.
Amen. Mlango wa 9 aya yake ya 14
Up to verse 29.
hadi 29.
Let's listen.
Wacha tusikilize.
And when he came to his disciples, they have just come from that mountain
Walikuwa wametoka katika ule mlima
where he was changed.
mahali alikuwa amehuishwa tayari.
And the Bible says, and when he came to his disciples, that means the 9 disciples who are left at the foot of the mountain. Nine. Nine of them.
Inamaanisha wale 9 ambao walikuwa wameachwa chini ya mlima.
Jesus came to them.
Yesu alikuja kwao.
He saw a great multitude about them and the scribes questioning with them. And straightway all the people, when they beheld him, were greatly amazed, and running to him, saluted him. And he asked the scribes, what question you with them? And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which has a dumb spirit. And wherever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth his teeth, and pinneth away. And I spake to thy disciples that they should cast him out, and they could not. If that is your Bible, underline.
Iwapo hii ni Biblia yako, weka mstari.
He answered and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him unto him. And when he saw him, straightway the spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And Jesus and the father said, Of a child. And oftentimes it has cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou can do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou can believe, all things are possible to him that believes. Verse 24. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou my unbelief. Verse 25. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him. And the spirit cried and rent him sore and came out of him, and he was as one dead. Insomuch many say he is dead. But Jesus took him by the hand and lifted him up, and he rose. And when he was come into a house, his disciples asked him privately, Why could not we cast him out? And Jesus said unto them, This kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. Praise the Lord.
Amen.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
You have seen
Umeona chakula
food destroy Adam and Eve,
ikiwa inaangamiza Adamu na Hawa, ikiwa inaangamiza Esau.
destroy Esau. You see the same food destroy the children of Israel.
Unaona chakula sawia inaangamiza wana wa Israeli.
But in the New Testament,
Lakini kwa Agano Jipya Yesu akashinda.
Jesus overcame. Amen.
Amen.
Then you see the disciples of Jesus
Na tunaona pia wanafunzi wa Yesu wali pia kosa kupita jaribu.
failed the test. We see how they were not fasting.
Tunaona kwamba hawakuwa wanafunga na Yesu akawalinda.
And Jesus defended them. He didn't embarrass them.
Hakuwatia aibu.
No, he defended them.
Hapana. Aliwalinda.
Amen.
Amen.
But a time came in chapter 9 where now they have to learn the lesson.
Ila wakati ulifika katika mlango wa 9, wakati sasa wanafaa kujifundisha
Learn it practically.
kwa kufanya, kujifundisha Kwa kuona makusudi ya saumu, nguvu za saumu, kwamba unapofunga kuna vitu ambavyo vinaweza kutendeka ambavyo havikuwa vinafanyika.
Learn it literally. the purpose of fasting, the power of fasting. That when you fast, there are some things that now can happen which could not happen before. Jesus says, this kind, this kind, this kind, there are kinds of demons.
Yesu akasema aina hii, aina hii, aina hii, kuna aina ya mapepo, aina ya hali,
There are kinds of situations. There are kinds of circumstances.
kuna aina ya mambo fulani, kuna aina ya shida ambayo Biblia inasema yote yanaondoka kwa maombi na saumu.
There are kinds of problems that the Bible says only comes out by prayer and by fasting. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Only by prayer and fasting.
Kwa maombi na saumu, kwa maombi na saumu, kwa maombi na saumu.
Only by prayer and fasting. Only by prayer and fasting. There are some things you can do without fasting.
Kuna vitu fulani unaweza kufanya bila saumu.
There are some things you can accomplish without fasting.
Kuna vitu unaweza kutimiza bila saumu.
There are some things you can achieve without fasting.
Kuna vitu unaweza kutimiza bila saumu, bali kuna vitu vingine hauwezi kufanya, hauwezi kuyatimiza, hauwezi kutenda hadi ujinyime na ujipeane wakati kwa Mungu kwa maombi na kwa saumu.
But there are other things that you will never achieve. You will never accomplish them. You will never have them until you deny yourself and give yourself unto God in prayer and in fasting. Jesus said, when they asked him, I love these disciples.
Yesu akasema walipomuuliza, ninapenda hawa wanafunzi
They are willing to learn.
wako tayari kujifundisha, wao hawajitii tu moyo, hawajali.
They don't comfort themselves. They don't care. No, these ones care.
Hapana, hawa wanajali.
If we fail, why did we fail?
Iwapo tulikosea, kwa nini tulianguka?
We are your disciples.
Sisi ni wanafunzi wako,
You are the one who defended us in chapter 2.
wewe ndio ulitulinda katika mlango wa pili, wakati watu walitukabili kwamba hatufungi, na sasa anawafundisha saumu
When we were being attacked for not fasting. And now, he teaches them, fasting is not an ordinary thing.
kwamba si kitu cha kawaida, sababu kuwa
The reason why the Pharisees were complaining, because their fasting
Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanalalama kwa sababu walikuwa wanafunga, kwamba saumu yao ilikuwa ya kitamaduni, kitu cha kawaida, kwamba nguvu haikukuwa na nguvu na haikukuwa na athari zote, ilikuwa tu kitu cha kawaida unafanya.
was just a tradition. Just a tradition. It had got no power. It had no impact. It had no effect. It was just a ritual they were doing. In the kingdom of God, Jesus taught his disciples from that cultural fast,
Katika ufalme wa Mungu, Yesu anafundisha wanafunzi kutokana na hiyo hali ya tamaduni ya kufunga, hiyo ya dini ya Mafarisayo, Masadukayo na waandishi, na anawatambulisha katika saumu nyingine, aina ya saumu ambayo inakuhusisha kukemea aina hii ya mapepo.
that religious fast of the Pharisees and Sadducees and scribes. Then introduced them to another fast, the kind of fast that enables you to cast out this kind of demon. Praise the Lord.
Amen.
It is an objective fast.
Ni saumu ile objective,
It has got a goal.
iko na lengo, iko na kusudi, kuna sababu yake.
It has a purpose. There's a reason for it. You don't just do it because it is time to fast.
Hauifanyi tu kwa sababu ni wakati wa kufunga,
You do it because there is a goal.
unaifanya kwa sababu kuna
There's an objective for that.
lengo kwa ajili yako, kuna kusudi unafanya.
There's a purpose why you're doing it. And the truth is, once you are done with it, that goal is achieved.
Na ukweli ni wakati umemalizana na hiyo lengo limetimia, makusudi hayo yametimizwa.
That purpose is accomplished. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, Jesus taught them, this kind cannot come forth except by prayer and fasting.
Biblia inasema Yesu akafundisha aina hii haiwezi kutoka ila kwa kuomba na kufunga saumu.
I know that word has been removed in NIV.
Najua
If you have NIV.
hilo neno limeondolewa katika NIV.
Oh yes.
Ndio.
Another time I'll take you about through Bible versions.
Watu wengine
I will take you another time through Bible versions
wakati mwingine nitawachukua katika hizo version zingine
so that you know where the errors are.
ili uweze kujua makosa ni wapi.
Praise the Lord.
Amen.
Now let me ask you.
Wacha nikuulize.
NIV says except by prayer.
NIV inasema ila kwa maombi.
Did they pray?
Je, waliomba?
Yes, they did.
Ndio, waliomba.
So it does not even make logical sense.
Kwa hivyo hata haifanye sense yoyote.
Praise the Lord.
Amen.
But remember I said, there are Christians today who believe
Lakini kumbuka nisema kuna Wakristo wanaoamini
Jesus fasted for us.
Yesu alifunga kwa ajili yetu, hatuhitaji kufunga saumu tena.
We don't have to fast anymore. That is not true.
Huo si ukweli.
Yes, he fasted for them while he was with them.
Ndio alifunga kwa ajili yao akiwa na wao, na ndio maana ni Yesu pekee
And that is why only Jesus could cast out all kinds of demons.
angekemea aina yote ya mapepo.
His disciples could not.
Wanafunzi wake hawangeweza, walikosa kutoa katika Marko 9.
They failed in Mark 9. But listen to me.
Lakini sikizi, Baada ya haya mafunzo hawakuanguka na kukosea mahali popote.
After this lesson, they never failed again. I would rather fail once, learn my lesson, and never fail again.
Ni heri niakosee mara moja, nijifundishe na nisikosee tena.
The Bible says, yes, they failed once.
Biblia inasema ndio walikosea mara ya kwanza, ndio walitiwa aibu, ndio walitiwa aibu, ila Biblia inasema
Yes, they were embarrassed. Yes, they were ashamed. But the Bible says, they went and asked him privately
walienda wakamuuliza kando kwenye chumba, kwa nini hatungekemea mapepo?
in a house. He said, why could we not cast it out? And Jesus taught them.
Yesu akafundisha na wakajifundisha somo lao, na kuanzia pale kwenda mbele
And they learned their lesson. And from that point forward, you don't hear them fail anywhere.
uwasikii wamekosea mahali.
Do you remember when I sent them two by two?
Je, unakumbuka wakati aliwatuma wawili wawili, walikuja wakasema
They came back and said, even demons obey us in your name.
hata mapepo yanatutii kwa jina lako.
Praise the Lord. They had learned their lesson.
Amen. Walikuwa wamejifundisha somo lao, si kukosea tena.
Never to fail again. I want us to understand, fasting is good.
Nataka tufahamu saumu ni nzuri, saumu ni kiungu, saumu ni Biblia.
Fasting is godly. Fasting is biblical. There are some things in your life that require it.
Kuna vitu kwa maisha yako vinavyohitaji saumu.
There are some things in your life, without it, they cannot happen.
Kuna vitu kwa maisha yako bila hiyo saumu haviwezi kutendeka.
Some years ago, I met an American.
Miaka michache zimepita, nilikutana na Mwamerika
It's called Douglas.
anaitwa Douglas.
In America, they call him Doug.
Amerika anaitwa Doug.
Doug Holiday.
Anaitwa Doug Holiday.
He preached here one day, if some of you can remember.
Alihubiri hapa siku moja kama mnaweza kumbuka.
Doug came to Kenya.
Alipokuja Kenya,
And he had three daughters.
alikuwa na binti watatu.
Then they went to a children's home
Wakaenda katika boma liko na watoto hapa Nairobi, na wakaona mtoto,
here in Nairobi. And they saw a young girl. And they felt God speak to them to adopt that young girl.
na wakaona Mungu anasema na wao wamchukue yule mtoto.
So they went back, prayed about it, prepared everything.
Wakarudi, wakaomba juu yake, wakaandaa kila kitu,
And the condition was that they have to live here with the child for 6 months first.
na masharti ilikuwa kwamba lazima wakae hapo kwa miezi 6 na huyu mtoto,
And see if the child, blend with them
na waone kama mtoto ataingiana na wao
before the government can approve the adoption.
kabla serikali ithibitishe kule kumchukua mtoto.
So Dad moved with his family here.
Kwa hivyo dada akakuja hapa na jamii yake na wakaishi hapa hapa Westlands miezi 6.
And they lived here in Westlands for 6 months. Everything went on well.
Kila kitu kiliendelea vizuri.
The child was able to, blend with the children of Dad.
Mtoto pia aliweza kuingiliana na watoto wa Daa, wakampenda, wakamshughulikia.
They loved him. They took care of him. Now the time came
Sasa wakati ulifika
to be given the ruling to go with the child.
ili wapewe somo la kwenda na mtoto.
Then they went for the mention.
Wakaenda siku ya kutaja kesi,
And they said, we will decide another time.
na wakasema tutaamua siku nyingine.
They went a second time.
Wakarudi mara ya pili,
It was mentioned, they said, we will decide another time.
ikasema tutaamua siku nyingine.
They went the third time.
Mara ya tatu
They mentioned, they said, we will decide another time.
wakasema tutaamua siku nyingine.
Some of you know Pastor Humphrey.
Wengine mnamjua mchungaji Hamri.
So Pastor Humphrey told Dad,
Mchungaji Hamri akamwambia Akamwambia hapa ni Kenya, na vitu zingine katika nchi hii zitafanyika tu ukifunga na kuomba.
he said, Dad, this is Kenya. And some things in this country will only happen when you fast and pray. Dad had not never fasted.
Ndani hakuwahi funga.
For the first time,
Kwa mara ya kwanza that holiday
Doug Holiday went into a fast.
akaenda kufunga saumu.
When he finished, the approval was given to him.
Alipomaliza akathibitishiwa, akapewa mtoto.
If Doug Holiday come here another time, if God brings him, ask him.
Iwapo atakuja hapa siku moja muulize.
Praise the Lord.
Amen.
There is the place of fasting.
Kuna mahali pa kufunga saumu na pia kuna makusudi ya kufunga saumu, na iwapo wewe ni mzuri na kwa utukufu pia wa Mungu.
There's the purpose of fasting. And it's for your good and for the glory of God. Shall we rise up together and pray?
Wacha tuinuke zote pamoja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
We must overcome
Lazima tushinde hamu yetu ya chakula.
our appetites. We must overcome in that area.
Lazima tushinde katika hiyo sehemu.
In these 21 days,
Katika siku 21 hizi tunaendelea kushinda.
we are overcoming. Every day we are overcoming.
Kila siku tunashinda.
Every week we are overcoming by the grace of God.
Kila wiki tunashinda kwa neema ya Mungu.
Not because we are strong, not because we are special, But the Bible says, let the weak say, I am strong.
Si kwa sababu tuko na nguvu, si kwa sababu sisi Ila Biblia inasema wadhaifu waseme tuko na nguvu.
The Bible says, greater is he that is in you than he that is in the world.
Biblia inasema ni Mungu aliye ndani yetu kuliko yeye ako ulimwenguni.
The Bible says, it's not by power, nor by might, but by my Spirit, says the Lord.
Biblia inasema si kwa nguvu na wala uweza, bali ni kwa Roho, asema Bwana.
So we are overcoming day after day, week after week, by the grace of God, by the help of God, by the Spirit of God, we are overcoming in the name of Jesus.
Kwa hivyo tunashinda siku baada ya nyingine, Jumaa hadi Jumaa, kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu, kwa Roho wa Mungu tunashinda kwa jina la Yesu.
I want to encourage you today.
Nataka nikutie moyo.
Fasting is good. Oh yes, it's good.
Saumu ni nzuri, ndio ni mzuri kwa sababu za mwili na pia kwa sababu saumu ni nzuri kwa afya yako.
For physical reasons and for spiritual reasons. Fasting is good for your health. Fasting is good for spiritual victory.
Saumu ni nzuri kwa ushindi wa kiroho.
As Jesus said, this kind cannot come forth except by prayer and fasting.
Vile Yesu alisema, aina hii haiwezi kutoka tu ila kwa kufunga na kuomba.
I want us to understand.
Nataka tu aelewe.
Jesus said, as long as I'm with them, they should not fast.
Yesu akasema, bora tu niko na nyinyi hawatafunga, lakini nikiondolewa katikati yao pale watafunga.
But once I'm taken away from them, then they will fast. And since Jesus was taken away,
Na kuanzia wakati Yesu alichukuliwa, tunachukua, tunajibika,
we take the responsibility. We take the ministry of fasting.
tunachukua huduma ya kufunga, tunachukua nafasi ya Yesu katika huduma ya kufunga, katika afisi ya kufunga na kuomba.
We take the place of Jesus in the ministry of fasting, in the office of prayer and fasting. So the Bible says, this kind cometh not forth except by prayer and fasting.
Biblia inasema aina hii haiondoki tu ila kwa kufunga saumu.
So understand today, there are some things in your life that will not change.
Kwa hivyo elewa leo, kuna vitu fulani kwa maisha yako ambavyo havitabadilika.
There are some things in your life that you cannot overcome, that you cannot defeat.
Kuna vitu kwa maisha yako ambavyo hautashinda, kwamba huwezi kushinda, huwezi kung'oa, huwezi kuzishinda ila kwa kufunga na kuomba.
You cannot uproot them. You cannot overthrow them, except by prayer and fasting. That is why we have been given the privilege to share in the ministry of Jesus in prayer and fasting.
Ndio maana tumepewa tunuku kukaa katika huduma ya Yesu katika maombi na kufunga saumu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want us to pray together in the name of Jesus.
Nataka tuombe pamoja katika jina la Yesu.
This afternoon, in the name of Jesus, the grace of God is sufficient.
Adhuhuri hii kwa jina la Yesu, neema ya Mungu inatosha.
The grace of God is sufficient.
Neema ya Mungu inatosha.
Last Sunday we read how the disciples in chapter 13 of Acts,
Jumapili tulisoma vile wanafunzi katika mlango wa 13 Matendo ya Mitume, Biblia inasema walikuwa wanaomba na kufunga saumu wakihudumia Mungu, na walipokuwa wanafunga.
the Bible says they were praying and fasting, ministering to God. And while they were praying and fasting,